Yes, mtazamaji wa Manara TV, nimeweza kupata bahati nyingine tena kwa mara ya pili baada ya dakika 90 kukamilika kati ya mchezo wa Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, ambapo Azam amekanyaga mguu mmoja mbele katika fainali kwa ushindi wa goli 2-1. Bahati nyingine ni kukutana na baba yake mzazi wa Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Ulichotabiri ni tofauti na kilichotokea.
Ni kweli nimeolewa mimi jamani. Mwanangu alisema nilisema sipooa aolewe yeye. Sasa nimeolewa mimi.
Yametokea ambayo Ndivyo sivyo.
ndivyo sivyo. Lakini dakika 90 za mpira hamna jinsi.
Wewe umeolewa?
Nimeolewa best.
Pole sana.
Da, safari imekuwa nzito.
Nzito.
Imekuwa yani hapa nilipo. Ningepata
Yaani ukichukulia mfano kutoka hapa Mtwara kurudi Dar es Salaam ni kama unaenda nchi gani?
Nakumbuka ile ya Mwanza. Nilihisi na kwenda Zimbabwe. Hii ya leo kazi.
Bwana mzee, turudi sasa katika kwenye pitch. Wapi hasa mwalimu alifeli kwa upande wa kikosi na mchezo kwa ujumla?
Mimi sitaki kumlaumu mwalimu. Nalaumu wachezaji wametumia mazoea.
Kivipi?
Wachezaji wamecheza kwa mazoea. Mfano mdogo tu, mtu kama Chama ameshajisahau. Alikuwa hana sababu ya kutoa pasi. Ile goli ambalo tungepata ushindi. Ametoa pasi isiyokuwa na maana. Amekosa goli isiyokuwa na maana. Mwalimu akafunge yeye. Alafu mwalimu watu wanamlaumu. Amweke nani? Walioingizwa wenyewe wanarukaruka. Kile ndo kikosi chake, hajasajili timu.
Tukupe nafasi kidogo. Bado kama mechi tatu NBC Premier League kumalizika. Simba katika kombe la Azam tayari, katika klabu bingwa tayari. Na zimebaki mechi tatu ambazo bado hakuna uaminifu sana kama anaweza kuchukua. Tupe tathmini yako ya msimu mzima. Wapi hasa unadhani Simba kuelekea msimu ujao anapaswa kuboresha?
Simba anatakiwa watoe maamuzi magumu. Wako wachezaji wamefika mwisho. Hakuna Bocco, kama naruhusiwa kuwataja, hakuna Bocco, hakuna, yani wachezaji waandamizi wote wa Simba wanahitaji kutupatia nafasi. Hata hao mnaoona mabeki kwamba wana uwezo, wamefika mwisho. Uwezo ni ule ule, kila siku ni hivyo hivyo.
Imekuwa gumzo sana kwamba golikipa wa Simba Sports Club Salim Tangia aruhusu goli dhidi ya Wydad mpaka leo hii. Amekuwa akiruhusu sana magoli. Shida iko wapi?
Amelewa sifa. Alipodaka mechi na Yanga alisifiwa kupita maelezo. Matokeo yake akajiona na yeye tayari amekuwa Kaseja, amekuwa Manula, kitu ambacho sipo. Sikuona sababu ya kuendelea kumweka Kakolanya benchi.
Wanasema uwezo.
No. Wanadai kwamba amesajili Singida. Lakini sana mkataba kuendelea kucheza na Simba mpaka muda utakapokwisha. Mwekeni acheze. Sasa mmemwacha Kakolanya, mmepata nini?
Unadhani Azam anamhitaji nani finali?
Sidhani kama anapenda kukutana na Yanga. Timu yoyote, hata sisi wenyewe hatupendi kukutana na Yanga. Ila nje ya media au nje ya maongezi tunasema tunaweza Yanga. Yanga sasa wako on fire.
Basi mwambie neno mwanao ambaye ulisema kwamba asipooa mwaka huu basi ataolewa yeye, na yeye mwanao anasubiria kwenye tarehe 21 kucheza nusu fainali yake kule Liti dhidi ya Singida Big Stars.
Mr. Ally Kamwe, nilisema usipooa utaolewa, na hisi nimeolewa mimi.
Asante sana.
Asante ni jamaa.
Yes, ni matani hayo kutoka kwa mzee wetu, mzee au baba mzazi wa Ally Kamwe, afisa habari wa Young Africans. Mtazamaji wa Manara TV, unako mbele ndio uwanja wa Nangwanda sijaona kutoka hapa Mtwara. Ulipigika mchezo kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club na umetamatishwa kwa Azam kushinda goli 2-1. Hatuna la ziada kutoka hapa Mtwara, kutoka hapa Nangwanda sijaona. Mimi ni Pablo Almas, na aliyekukakishia unapata matangazo haya yote si mwingine bali ni director Ali Hanya kutoka Manara TV. Bye bye mpaka wakati mwingine.